Mwari wetu. Unamjua mwari wetu wewe? Mwari wetu.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Peacemaker's TV? Karibuni tena katika kipindi chetu pendwa, kipindi cha Mwari Wetu. Ni Jumatano nyingine pendwa, tulivu kabisa, tukiwa tunajidai kabisa maeneo ya Mbazi Hotel, barabara ya 18. Niko na Semai Nondo, toto mwenye matashtiti yake, amemaliza form 4 mwaka jana. Karibu sana somo yangu.
Asante.
Lakini siku ya leo tutazungumzia mada inayohusu chumba na mwanamke. Chumba na mwanamke ndio mada yetu pendwa ya siku ya leo. Somo Semai, karibu.
Asante, nashukuru.
Siku ya leo Somo Semai tutaongelea mwanamke na chumba.
Ndiyo,
Tumezoea tu tunajua usafi wa mwanamke, lakini kile chumba, kila kitu ambacho kipo chumbani kina maana zake. Tunataka tuzijue na kwa nini kimeitwa chumba na mwanamke.
maana zake na kazi zake na umuhimu wake.
Ndiyo.
Mwari wetu. Unamjua mwari wetu wewe? Mwari wetu.
Kwa nini chumba na mwanamke, mwanamke na chumba? Kwa sababu kile chumba ili kiwe chumba kipendeze, lazima kiwe na mwanamke.
Yeah.
Kisipokuwa na mwanamke kinakuwa hakipendezi.
Ni kweli.
Sasa wanawake wengi hatujui majukumu yetu ya chumba.
Kweli kabisa.
Wengi sana tumejua majukumu yetu ya chumba sisi ni kutandika, kufagia, kuweka usafi, kufanyaje? Yani kufagia, utandike, ndio usafi wa chumba, chumba hivi. Lakini chumba ni kitu ambacho ni faragha sana. Chumba ni kitu ambacho cha kuheshimiwa sana. Wewe ukiwa kama mwanamke una chumba chako, kwanza kitu cha kwanza kukizingatia kile chumba chako mwenyewe, kwanza kukiheshimu. Ina maana ukikiheshimu kile chumba chako umejiheshimu wewe mwenyewe.
Mwenyewe.
So wamekuja mashoga zako waingiza ndani, wamekuja marafiki zako ndani, kaja sijui nani chumbani. Mtu apiga hodi baada ya kutoka nje, wewe uko pale karibu, uko chumbani kwako, chumba ambacho ni cha kwako wewe na mume wako.
Na mume wako.
Hiyo kwa mwanamke haipendezi wala haileti maana, kwa sababu kile kilichokuwepo mle ndani ya chumba kina maana yake na kazi zake, kina maana yake na kazi zake. Kama ni kitanda kina kazi zake, kama kuna kochi humo ndani kuna kazi zake, kama kuna mswala umeweka wa akiba, ule mswala una kazi yake, dressing table ina kazi yake. Sijui umenielewa mtangazaji?
Nakuelewa.
Sasa utakuta mwanamke kazi ya kwenye kochi ndio ifanya kitandani, kazi ya kitandani ndio ifanya kwenye mswala, kazi ya kwenye mswala ndio ifanya kwenye dressing table, kazi ya kwenye, yani inakuwa mtu hueleweki, husomeki. Sijui umenielewa? Kochi liko hapa. Kwa mfano, tunaishi na watu wa design tofauti, tunaishi na watu ambao wengine ni wambea, ni waongo, wa fitina, nini na nini. Kaja kutoka huko hana kaba huyo mumeo, haja toka kazini kakufuata, akwambia una habari? Sina, nimekuta mumeo pale aingia mbazi. Wewe huku umejaa mpaka hapa, wamsubiria mumeo arudi.
Namsubiria arudi.
Kasharudi tayari, wamwekea maji, lakini umenuna, mwekea maji, wampa chakula, ala, umenuna, umejaa mpaka mumeo apanda, mke wangu ana nini?
Chakula.
Au kwa sababu jana labda alinitamani mimi sikumtendea haki. Mume ajiandaa. Unajua tendo la ndoa liko kwenye hisia.
Ni kweli.
Mume ajiandaa kihisia ili kusudi akipanda kitandani akutekeleze lile tendo lako. Kashapanda kitandani akugusa, umeruka, usiniguse.
Ulikuwa na nani? Umeonekana Mbazi hoteli?
Sasa kitanda ni mahakama?
Sio mahakama.
Kitanda ni sehemu ya kesi.
Hapana.
Kitanda sio sehemu ya kesi, wala kitanda sio mahakama. Kitanda kile kiko na sehemu yake maalumu, ni kitu ambacho ni faragha sana ya mke na mume, ni sehemu ya starehe ya mke na mume.
Ya mke na mume.
Ni sehemu ya kutengeneza akili ya mwanamume na mwanamke ya maisha, ya kupeana ushauri mzuri, sio mbaya. Wewe unataka kuongea na mumeo, ushamtengea chakula, kashakula, kashaoga, ataka kupanda kitandani, mwambie mume wangu, hebu kaa hapa kwenye kochi, wakane kwenye kochi kama mna kochi. Kama hamna mswala, hapo hapo kwenye mswala. Mwamaliza habari zenu, wampa kesi yako, ukamsemea, judgment ikapatikana hapo hapo. Mkipanda kitandani kesi yenu ishaisha pale pale, kama kwenye mswala au kwenye kochi.
Mwari wetu. Unamjua mwari wetu wewe? Mwari wetu.
Kesi ile ilikuwa ni ndogo, lakini ukiipandisha kitandani itakuwa kubwa.
Na vile vile pia mwanaume ambapo utakapomuongelea kesi yako, kama tulivyosema kitanda sio mahakama. Kwa hiyo wewe ukihamisha mahakama kitandani, ina maana hata kama mwanaume alikuwa anataka siku hiyo mwenyewe ana habari zake atakazifanya na mke wake, pia haziwezi kufanyika.
Hazifanyiki. Alafu tayari kichwani kashaeka kitu chingine, wewe unaenda kumuingizia kitu chingine, ina maana wewe unazalisha kitu chingine ambacho si kizuri.
Yeah. Kingine
Lakini pale anaweza kukwambia mke wangu kweli, lakini samehe, mke wangu hivi. Shida yake si muondoke pale mwende kitandani. Unajua tekniko za kumshika mwanamume ziko nyingi.
tena, na kuna mwingine pia wala hamsubiria akarudi nyumbani, vile keshapata tu habari, mama Mwajuma keshampa habari pale pale, wewe mpumbavu, leo kuna kitu, yaani wewe ngoja ukifika huko leo nyumbani, yaani mume keshaitwa mpumbavu kwenye simu. Unaongea na mwanaume wako umemshikia kiuno, humsubiria akapoa wala akanywa maji. Ndivyo tulivyofunzwa hivyo, au makungu zetu ndio mnavyotufunza hivyo?
Makongo wanawafunza, lakini nyinyi mkitoka pale mna ya kwenu. Wariwa sasa ukiwaeka utangani waambia maneno na simu mwanzo mwisho wa chati. Atakusikiza saa ngapi akuelewe? Ana mwanzo simu mwanzo mwisho wa chati. Aingia Facebook mama, Insta mama.
Aingia WhatsApp mama, sare mama aziposti yeye biharusi,
Yaani ili mradi ekae. Ehe, bi harusi.
Mwari wetu. Unamjua mwari wetu wewe? Mwari wetu.
Chumba tumesema vitu, kila kitu kina maana yake. Lakini chumba cha pia chataka muonekano wa mabadiliko. Wewe toka umeolewa kabati liko karibu ya mlango. Toka umeingia kwenye kile chumba dressing table iko pale imekaa. Yaani kila siku mume akiingia haoni mabadiliko ya chumba chako.
haoni mabadiliko.
Chumba chataka mabadiliko. Leo kabati waliamisha hapa, kesho dressing table iweka hapa, kitanda wakielekeza huku. Ile mito pia ina upangaji wake. Sio kila siku umeweza kupanga mito huku na huku. Mume anataka akija aangalie chumba leo kimebadilika vipi, na wewe mwenyewe umebadilika vipi, ambaye uko mle chumbani. Umebadilika kwa mavazi, umebadilika kwa jinsi ya muonekano wako wote.
Kama vile ambavyo wewe asubuhi ukiamka utapiga mswaki, utafanya usafi, utavaa nguo hii, mchana utavaa kijora hiki, usiku utavaa hivi, na ndio chumba kilivyo
Na kama mapazia yawezi kukaa mwezi mzima, utakuta mwanamke mwingine chumba kina mapazia mwezi mzima, laning'inia pazia, mume kila siku akija haoni mabadiliko, haoni mabadiliko kila siku. Alafu sisi wanawake hatujitambui, hatujielewi. Chumba ukikitafsiri chumba kama kilivyo, utajitafsiri wewe mwenyewe ulivyo.
mwenyewe, kwa sababu chumba ni mwanamke.
Utajitafsiri wewe mwenyewe ulivyo. Kwa hiyo ukishajitafsiri wewe mwenyewe ndio kile chumba chako. Kwa mfano, nakupa mfano tu mdogo. Wewe mwanamke umeshakitandika chumba chako, umekipendezesha, mumeo atokea. Lakini wewe mwenyewe hueleweki, unatengela toka asubuhi. Unashuka yatoka juzi iko pale kitandani, umenyosha vizuri, umetandika, lakini ni yatoka juzi, itakuwa ina mvuto gani?
Haina.
Kwa hiyo chumba chako unatakiwa ukiheshimu. Ujue hili kochi kazi yake ni nini. Kochi ni sehemu ya kukaa, kustarehe na kuzungumza mazungumzo, basi yawe mazuri yawe mabaya hapa kwenye kochi. Mumeo kachoka, ujue mimi mume wangu namlaza wapi. Wanaume wanachoka. Wanaume wanachoka, wanataka kunyoshwa nyooshwa. Leo wewe mwanamume ndamnyosha kitandani? Ah, kaa ni kumasaji juu ya kitanda. Sio kweli. Chukua mswala wako mwanamke. Tandika mswala wako. Muweke mumeo. Mfanyie masaji kwenye mswala wako. Mfanyie masaji, mfanyie kila kitu pale. Ukishamaliza pale mwekee maji akaoge. Akipanda kitandani ni ishu nyingine.
Yani ni habari nyingine, sio zile tena.
Nyingine.
Lakini utakuta kile kitanda ndio kitamaliza habari zote. Ugomvi kitandani,
Na kuna wengine hata kula pia mwambie mfanyakazi amlete chakula kwenye kitanda,
kitandani, ugomvi kitandani, maelewano kitandani, ushauri kitandani. Si, yani kila kitu yeye ni kitandani, yuko juu ya kitanda, hataki hata kusogea. Mume kamwacha toka asubuhi juu ya kitanda, akirudi amkute juu ya kitanda, kisa akiulizwa na msichana wa kazi, hichi kitanda hakitaki kupumzika.
akirudi pia mkuta juu ya kitanda. Nguo za baba pia mfanyakazi azifua.
Hebu niambie, mtasema hakuna waume na nyinyi pia si wake?
Chakula mume wako pia mpa mfanyakazi ya kupikia.
Hakuna wanawake sasa hivi. Sasa hivi ni kizaazaa, hakuna wanawake. Wanawake tunasema wanaume hakuna, lakini wanawake pia hakuna, kwa sababu wanawake hatujitambui na wala hatujui umuhimu wetu ndani ya ndoa.
Ni kweli. Kweli.
Yaani mtu anaolewa lakini hajui ndoa ni nini, hajui chumba ni nini, natakiwa niwe vipi, nikivipi. Kile chumba chako chenyewe pia takiwa kibembeleze. Chumba chako mwenyewe pia takiwa kibembeleze kama unavyombembeleza mume wako. Sio chumba ukiweke bora ni chumba aji mlango mwacha wazi, anopita kule aona siri zako za ndani akieleweki.
Chumba hakifungi mapazia.
Yani chumba kipo ni chumba ni chumba ni chumba. Chumba hicho kina harufu ya baridi na mvua mvua hii utakuta ukiingia ya kupiga baridi. Huna hata siku moja mwanamke unasema hiki chumba changu nakifusha udi, hiki chumba changu nafanya kikanukia, hiki chumba changu nataka kipendeze.
Halo.
Huna muda wewe, muda wote uko vibarazani na mashoga.
Mwari wetu. Unamjua mwari wetu wewe? Mwari wetu.
Utakuta mwanamke hata siku moja hamwagizii mume akwambia aniachie shilingi 5,000 haitoshi, sasa nitanunua vipi udi? Mwagize mume. Kwani kuna mwanamume ambaye hapendi kizuri?
Napenda.
Wanaume wote wanapenda vitu vizuri, na mwanamume bila kumwambia hawezi kufanya.
Ni kweli.
Wewe mwenyewe mwanamke ndio takiwa umfundishe mumeo kwamba maisha yanataka hivi, sio wewe mwanamume akufundishe. Anachoka, kwa sababu atakuta mwanamke mwingine anafanya vile, atakuona wewe kama vile mzigo tu nyumbani kwake.
Ni kweli, kweli kabisa.
Kwa hiyo sisi wanawake tunatakiwa tujitambue, tujielewe ni kina nani na pale ndani tunafanya nini. Vyumba vyetu tuvijali kama tunavyojijali sisi wenyewe. Vitanda vyetu ni sehemu ya nyumba ya maisha, sio mahakama. Mimi nasema kitanda sio mahakama.
Kitanda ni sehemu ya kustarehe. Asante Somo Semai, mada yetu ni nzuri, lakini muda umetupa mkono. Bila kusahau tuko Mbazi Hotel, ndio wadhamini wetu wakubwa. Lakini mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu. Hakuna marefu yasiokuwa na ncha. Mpaka wiki ijayo, bye bye.
Mwari wetu. Unamjua mwari wetu wewe? Mwari wetu.